Yaliulizwa siku ile hapa, siku ya Alhamisi iliyopita, tukaeleza kujibu, lakini nikakuta leo nasukumwa niweze kuelezea vizuri kwa neno.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tutakuwa tunafanya hivyo, kama mtu anauliza swali tunajibu, lakini ni vizuri tukajibu vizuri kwa neno, tukawa na uhakika wa yale ambayo tunayasema kwamba ni kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Maswali hayo tulikuwa tumejifunza kuhusu tulijifunza mengi, lakini ndugu aliuliza kwamba kwa nini Waisraeli wanawaua Wapalestina? Na katika kujibu tulijibu tukaonyesha kwamba Waisraeli wanawaua Wapalestina kwa sababu yeye alikuwa anaonyesha kwamba tunawafuata, tunasema wameleta imani, lakini wanaonekana ni watu wabaya, wanaua watu. Lakini katika majibu tukaona kwamba wale Waisraeli na Wapalestina ni kizazi, Palestina ni kizazi cha Ishmaeli na Ishmaeli mtoto wa Ibrahimu, na Waisraeli ni kizazi cha Isaka, ambao wote baba yao ni Ibrahimu. Sasa kwa sisi wa Kristo tunasoma maandiko kuona kwamba katika nchi ile ya Israeli alipewa Ibrahimu na uzao wake. Sasa wakati ule Ibrahimu yuko mzee hana uzao, akasema kwamba mimi natakiwa nikifa nitakuwa sina mrithi. Sasa inatakiwa kuwepo na mrithi wa mali zangu. Akaomba Mungu, Mungu anamwambia nitakupa mtoto kutoka kwenye viuno vyako. Na aliposema hivyo Mungu, ikapita miaka mingi Ibrahimu akiwa ameshikilia imani kwamba atapata mtoto. Sara imani ikamwishia, ikamtoka, akaona sasa yeye ni kikongwe, hawezi kuzaa. Akamwambia Ibrahimu, mimi naona sasa Mungu alisema utapata mtoto, lakini sio kwa kupitia mimi, kwa sababu mimi ni mzee, siwezi kuzaa. Mchukue Hajiri awe kama mkeo. Na Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahimu au kijakazi. Basi Ibrahimu akamchukua Hajiri kama mke wake, na Hajiri akazaa mtoto akaitwa Ishmaeli, akijua kwamba ndio amepata, na Sara akiwa anajua kwamba Hajiri akizaa yule mtoto atakuwa wa Sara. Lakini Hajiri alipokuwa amezaa yule mtoto, sasa Hajiri akajiona mke, Sara akaonekana yeye sasa hafai, hana mtoto. Wakaanza kumtesa Sara. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini hakupita muda mrefu Sara naye akapata mimba, Mungu akafanya muujiza akapata Isaka. Kwa hiyo sasa pale ikawa ugomvi kati ya Ishmaeli na Isaka, nani mlisi wa Ibrahimu? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ugomvi umeenda umeenda, ndio sasa Sara tena baada ya kuona anasumbuliwa nini na Hajiri pamoja na Ishmaeli, akamwambia Ibrahimu, mfukuze huyu mfanyakazi. Na aliposema hivyo Ibrahimu ikawa inamuuma kwa sababu anaona Ishmaeli ni mtoto wake.
Amen.
Sasa wakati inamuuma, Ibrahimu akaenda kuomba Mungu. Alipoenda kuomba Mungu, Mungu akamwambia msikilize mkeo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapo kidogo tunajifunza kitu kwa sisi waaminio kwamba tunaposema mwanamke afai kuwa mhubiri. Tunafundishwa mwanamke afai kuwa mhubiri, Biblia inakataza. Kwenye hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 inakataza, kuanzia mstari wa 11 tena mstari wa 8 na wa 11 mpaka wa 14, na sehemu mbalimbali tu zinakataza. Bwana Yesu abariki sana. Hapo tunaona kwamba Ibrahimu yeye alihubiriwa na Mungu kwamba atazaa mtoto, lakini yeye yale mahubiri ya Mungu akaacha, akasikiza mahubiri ya mke wake Sara. Na aliposikiza mahubiri ya mke wake Sara, mahubiri yale yakaleta madhara, akapatikana Ishmaeli ambaye hakuwa mpango wa Mungu, kwa sababu Ishmaeli kuzaliwa kwake Mungu hakuagiza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kwa sababu Mungu hakuagiza Ibrahimu kupatikana Ishmaeli, ikatokea shida. Hasa huyu Sara aliyemwambia tena Ibrahimu amchukue Hajiri, huyu Sara anarudi tena anamchanganya Ibrahimu, anamwambia sasa mfukuze. Na Mungu akamwambia sikiliza maneno ya mke wako. Basi akamfukuza Ishmaeli. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Ishmaeli kizazi chake ndio tunaita Wapalestina. Wenyewe wanagombea ile nchi. Ndugu alisema kwamba hauonekani ugomvi wake, wanagombea nini? Ugomvi wake unajulikana, wanagombea ile nchi kwamba Palestina anaona ni nchi yake na Israeli anaona ni nchi yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kwa kweli katika maandiko ukisoma, wakati wana wa Israeli wako Misri walichukuliwa utumwani Misri, kurudi kuja walipokuwa wanarudi kuja kwenye nchi ya Kanani kutoka utumwani Misri kwao Kanani huko ambao ndio Israeli, kiukweli kulikuwa na watu wanaishi kule. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na Mungu akawaambia waue. Yaani Huku kuua Waisraeli wanapoua Wapalestina wenyewe huwa wanafuata maandiko kwamba hao inabidi waue, wasisaze, wasimwache mtu, kila kitu waangamize. Naona Joshua alipoingia kule. Kwa hiyo kuna watu wengi, kuna makabila mengi tunaona kwenye Biblia, sijui kulikuwa kuna Yebusi, wa Kaanani, wa nini, Wahiti, sijui wa Amori na hao wa Palestina walikuwepo. Huyu Mwisraeli akaambia waue wote kwa sababu ile ni nchi yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini alipoenda aliua, lakini kuna wengine aliwaacha, ndio kama hawa Palestina hakuua. Sasa mambo ya siasa hayajui hivyo. Yaani ukiweka siasa hapa haijui mambo haya. Inaonekana Israeli mkorofi tu.
Ndio.
Anamwonea mwenzie. Kwa hiyo tukija kwenye siasa Israeli ni mkorofi. Lakini Mwisraeli yeye hayuko kwenye siasa, anaona ni nchi yake. Kwa hiyo ndio ugomvi unaoendelea kule. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na tuliongea hapo kwa jibu huo ugomvi huko hivyo wanagombea ile nchi, na Mungu alivyoacha Waarabu hawakuwaua Waarabu, Mungu akasema hao Waarabu watakuwa kitanzi na mwiba siku zote za maisha yenu. Ndio hivyo Mwisraeli mara anapigwa na Mpalestina, mara naye akimwotea mwenzake anampiga, maisha yanaenda. Anayekuja kuamua ugomvi huo ni Bwana Yesu Kristo, mwisho wa dunia.
Amen.
Vita vya Armageddon.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wale watu hawawezi wakapatana kwa sababu ile chuki na iko kwenye damu, damu ya Ishmaeli na damu ya Isaka. Ndio vinagombana pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa baada ya kujibu kusema hivyo, ndugu akasema sasa kwa nini Mungu aliwaacha? Tukaona kwamba Mungu aliwaacha ili tujifunze kwamba tuone madhara ya kutokuamini neno la Mungu, tunapata madhara hayo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini ilienda sasa ikaonekana mambo yanakuja mabaya, tunaona mambo mabaya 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 tu. Sasa ndugu anauliza kwa nini sasa Mungu anaacha? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mimi unajua, na mimi wakati niko mtoto nilikuwa nafikiria hayo mambo. Nilikuwa nafikiria hayo mambo. Sasa huyu Mungu, kwa nini huyu shetani asimwangamize? Alafu nikiangalia mbona Mungu anaweza kumwangamiza ibilisi tu? Yaani sasa hapa ndio hivyo shetani Mungu anaweza kumwangamiza ibilisi na mapepo wote kwa sekunde. Kwa nini hawaangamizi?
Ndio.
Bwana Yesu abariki sana. Ndio swali nakuwa, kwa nini Mungu amwangamizi shetani?
Amen.
Wachawi, wazinzi, Mungu anasema siwataki. Mbona hawaangamizi? Ndio swali liko hapo.
Amen.
Maana tulijibu hivyo, tukajibu hivyo ikawa imeeleweka wale wanagombania nchi, lakini ikaja sasa kuna shetani, kuna nini, kuna mambo maovu. Kwa nini yanaendelea? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa na mimi nitaka nijibu hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kabla sijajibu nitangulize tena kitu kingine ili nieleweke kabla sijaenda kusoma maandiko. Nilipokuwa nasoma maandiko mimi kwenye Biblia toka niko mtoto tena, nikasoma maandiko nikaona neno la Mungu linasema kwamba wokovu wa mwanadamu Mungu aliuandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Mwanakondoo huyu tunayemsema Yesu Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani kuchinjwa kwa mwanakondoo ni kifo cha Yesu pale msalabani. Sasa maandiko yanasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Yesu alichinjwa. Na sisi tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tayari tulishaokolewa. Yaani sisi hapo naona hatujaokolewa pale Calvary. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sio kwamba Yesu alipokuja akafa pale ndio akatuokoa, ndio nasema tuliokolewa pale Calvary, maandiko anasema hivyo. Leo tunapaa zaidi, tunaenda nyuma zaidi kwamba sio pale tulipookolewa.
Okolewa. Sawa sawa.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tuliokolewa kabla dunia haipo. Nitaka leo tujifunze hapa ili tujue haya mambo yote haya yamefungana na haya maswali yote. Tukijua hivi haya maswali yote yanaisha.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kabla sidhani, nitaka tusome maandiko kidogo hapa. Tusome maandiko, ila swali hilo ndio tunaenda tulijibu. Ya kwamba kwa nini Mungu alituteua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu?
Amen. Amen.
Kwa nini Mungu alimchinja mwanakondoo kabla ya kuweka, akaandaa kila kitu? Kwa nini? Ilikuweje? Kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu yani toka mtoto ninasoma Edeni, Adamu alivyokula tunda na Hawa, Mungu akasema nimeweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na kisigino nao utaponda kichwa. Yaani uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa.
Amen.
Kwa hiyo pale mimi kwa ufahamu wangu wa kidhehebu nilikuwa unaishia hapo kwamba hapo mwanadamu alipoanguka ndio Mungu aliandaa wokovu. Bwana Yesu abariki sana. Nilikuwa nafahamu hivyo.
Naam.
Hapo mwanadamu alipoanguka ndio Mungu aliandaa wokovu wa wanadamu, akatoa unabii kwamba kutakuja uzao wa mwanamke, nikielewa kwamba huyo uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo atakuja, na huyo Yesu atakuja kumuokoa mwanadamu.
Sasa niliposoma andiko wokovu wa mwanadamu, tutaenda kuyasoma hayo maandiko, uliandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi, nikawa nachanganyikiwa, sikuelewa maana yake nini.
Naam.
Hata siku moja nilikuwa kanisani, kanisa la Kipentekoste, walihubiri hivyo kwenye Sunday school, nikauliza swali, nikawaeleza kwamba mimi nilielewa mwanadamu alipokosa ndio Mungu aliandaa wokovu. Sasa leo nashangaa andiko linasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ina maana andiko bado dunia haijaumbwa, bado mwanadamu hajakosa, bado hajaanguka dhambini, Mungu anaandaa wokovu. Inakuwaje mambo haya? Nikauliza kanisani.
Ndio.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hilo swali walishindwa kunijibu. Kanisa letu la Kipentekoste ni silitaji. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na nikaonekana kama naleta fujo kanisani, lakini mimi inanisumbua kichwani kwamba Mungu, kuna maswali nilikuwa nauliza walikuwa wanashindwa kunijibu, lakini sasa hivi nimepata majibu yake. Yote maswali nimepata majibu yake.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa katika kujibu, yule alikuwa anafundisha sasa akasema, wewe bwana, huwezi kuuliza kwa nini Mungu aliandaa wokovu. Mungu anafanya anavyotaka tu. Kwa hiyo yeye huwezi kumuuliza, yeye aliandaaga tu wokovu hivyo hivyo. Kanijibu hivyo. Mwingine akanifinya huku nyuma, akanifinya nyuma, alikuwa amekaa nyuma ya kiti, mimi nimekaa kiti nyuma yangu. Akanionyesha andiko kwenye Yohana pale mwishoni, inasema kuna mambo mengi ambayo Yesu alifanya, hata kama yangeandikwa mbingu zingekuwa karatasi na bahari ingekuwa wino, yangeandikwa na bahari ingeisha wino na mbingu zile karatasi zingeisha, lakini hayo mambo yasingeisha. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayajaandikwa, hayo inabidi uache hivyo hivyo tu. Wakaniambia hivyo, lakini mimi bado inanikereketa, sijaelewa.
Amen.
Nikaanza kutafuta kivyangu vyangu pale nikashindwa. Sasa nilielewa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio nataka tuelezee hiyo. Na hayo maswali yanafanana na hiyo swali ambalo tumeulizwa kwamba kwa nini Mungu anamwacha shetani yupo? Kwa nini asingemwangamiza na tabu zote tunapata za nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya hayo nitaka tusome kitabu hiki cha nianzie kitabu cha nani? Cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Sijui mtu asome akipata Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Na wa 5.
Amen. Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. 5. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na ulazi wa mapenzi yake.
Ishia hapo hapo.
Amen.
Umeona? Yaani sisi si wateule. Sasa sisi wateule Bwana, tumemwamini Yesu alituchagua Bwana. Hasa hapa maandiko yanasema Yesu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu tulikuwa tumechagua kabla hatujazaliwa hapa duniani. Mimi sijazaliwa na baba yangu na mama yangu, hata akina Musa, hata akina Ibrahim, hata Adamu mwenyewe hayupo. Mungu aishatuchagua. Kwa hiyo wokovu wetu sio wa sasa hivi. Wokovu wetu ulikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hilo neno nataka tuliangalie siku ya leo lina maana gani? Kwa nini inakuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tulishike tu, naenda kulielezea, tuongezee andiko lingine tena kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Nataka tuangalie kwanza hayo maandiko.
Ufunuo 13 mstari
Mstari wa 8.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Amina. Umeona? Sasa hapo mstari huo wa 8 nilikuwa natafuta ile neno nasema aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwamba inasema na watu wote wakaao juu ya nchi na watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo hapa ina maana mwana kondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na sio huyo tu, majina yetu yaliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na watu ambao hawajamwamini Yesu, hawakuchaguliwa kumwamini Yesu, hao Hawakuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Bwana Yesu abariki sana.
Naam.
Leo nataka tuangalie hivyo.
Amen.
Haya mambo yanawasumbua sana watu, lakini leo tutapata majibu yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nataka tuongeze nyingine. Nataka tusome tu hayo, tuongeze hapo. Tusome tena 17:8 Ufunuo. 17 mstari wa 8.
17:8. Biblia inasema yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwapo.
Bwana Yesu abariki. Umeona hawa watu ambao hawakuandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo nimetanguliza hayo maandiko tuangalie hapo, kuna kitu nataka tujifunze kwamba kumbe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu hakuwachagua watu. Na kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu aliwachagua wateule. Kwa hiyo wokovu wetu sisi sio wa leo. Wokovu wetu ni kabla ya kuwekwa misingi, kabla hatujaanguka sisi tulishaokolewa. Bwana Yesu abariki sana. Natanguliza hivi ili uipate vizuri hapo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kabla sisi hatujaja duniani, kabla dunia haijaumbwa, kabla jua halipo, nyota na kila kitu unachokiona hapa, Mungu alituokoa, Mungu alituchagua.
Naam. Amen. Amen.
Na Yesu Kristo huyu tunamwona aliuawa pale Kalvari, maandiko anasema alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa inakuwaje mambo haya? Bwana Yesu abariki sana. Sasa Mungu tunayemwamini si mwanadamu. Mara nyingi wanadamu tunaposoma maandiko ya Mungu tunajifunza Mungu, huwa tunamlinganisha na ufahamu wetu.
Amen.
Yaani tunamlinganisha Mungu vile tulivyofahamu sisi, tunamjua Mungu naye anajua hivyo. Kumbe yeye ni zaidi ya sisi. Yaani mambo anayeyasema Mungu, mambo anayaona Mungu, anayaona kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa anayaonaje? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayaonaje haya mambo? Yaani kabla sisi hatujaja, ni kama vile nitoe mfano kwenye Waibrania sura ile ya 11 mstari wa 3 inasema vitu vyote vinavyoonekana vimefanywa kwa vitu visivyoonekana. Kama unasoma sura ya 11 Waibrania mstari wa 3 inasema vitu vyote vinavyoonekana vimefanywa kwa vitu visivyoonekana. Ngoja na penyewe nipasome kidogo hapo Waibrania, nipasome ili niende vizuri. Waibrania sura ile ya 11 mstari wa 3. Niongezee. Waibrania 11 mstari wa 3 nasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo vitu vinavyoonekana hivi havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Sasa tunaenda kuangalia Mungu jinsi ambavyo alifanya vitu akaumba vikawepo, tukaviona vitu halisi. Kumbe hivi vitu halisi viliumbwa kutoka kwa vitu ambavyo sio dhahiri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa iliumbwaje? Nataka nielezee hapo kwamba Mungu sasa yeye aliangalia, yani wakati unaokuja yeye anaujua sasa hivi. Yaani kabla dunia haipo, Adamu hayupo, kila kitu hakipo, Mungu alijua kwamba ataumba dunia, na akitaka dunia hiyo ataweka wanyama, ataweka miti, ataweka kila kitu, milima na mabonde, na katika hiyo ataweka mtu atawale, na huyu mtu atakuja kuanguka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyu mtu atakuja kuanguka dhambini. Hiyo anajua kabla mtu hajakuwepo.
Okay.
Na akija kuanguka itabidi mimi niandae wokovu wa kuja kumuokoa huyu mwanadamu.
Amen.
Hivi sisi tuko mahali hapa. Bwana Yesu abariki sana. Naona tuko hapa siku ya leo tarehe ngapi sijui mwezi wa mwaka 26 2026.
Amen. 26. Naam.
Hivi tulivyokaa hivi Mungu alijua na alituona
Amen.
Okay.
Amen. Amen.
kabla sisi hatujakuwepo, kabla dunia haipo. Yaani Mungu ashangai. Sisi wanadamu ndio tunashangaa hivi hivi hatukujua kwamba tutakuwa idadi hii. Lakini Mungu alijua kabla sisi hatupo.
Okay.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na alijua hivyo akaona inapendeza. Sisi tunaweza tunatamani tuwe wengi, lakini kwa kujua kwake Mungu anaona inatakiwa tuwe hivi tulivyo.
Kwanza.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hata umri tuliokuwa nao, mimi tarehe niliyozaliwa, siku niliyozaliwa, Mungu aliangalia kibea akaona kutakuja mwaka fulani atazaliwa mtu, na huyu mtu inatakiwa azaliwe siku fulani, tarehe fulani. Kwa Mungu ina maana fulani, ina maana mimi nisingezaliwa tarehe ile na siku ile, kuna mambo fulani yangeharibika. Yaani mambo yasingeenda jinsi ilivyo.
Okay.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa yaani mambo yasingeenda jinsi ilivyo, kuna mambo fulani kwa kujua kwake Mungu anajua hii itakuwa shida, huyu anatakiwa azaliwe siku fulani tarehe fulani. Na hata tulivyokutana kwa kujua kwake Mungu alijua ilitakiwa tukutane siku zile tukaelezane ili ujumbe kwa wakati kama huu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Kama hii haieleweki vizuri, rudi ili unielewe vizuri, rudi kwa nani? Nani huyu? Hezekia. Naona Hezekia alikuwa mfalme mwaminifu. Aliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Siku zake zikawa maisha za kuishi duniani. Kwa maana kwamba mimi hapa kuna siku zangu Mungu aliniwekea za kuishi duniani. Kikomo kwamba mimi sitavuka siku fulani na tarehe fulani. Na kila mtu ambaye yuko hapa kuna siku zake.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema siku zetu za kuishi duniani ziko katika kiganja cha Mungu. Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu alikupangia katika muda huu, miaka fulani utaishi, masaa fulani utaishi, alafu utaondoka. Na huwezi kuvuka hiyo siku.
Muda.
Na huwezi ukafa mapema kabla haijafika hiyo siku, lazima ifike itimie.
Amen.
Watu wanasema kwamba huyu amewaishwa bwana, siku zake hazikufika. Ni uongo. Hakuna mtu anayekufa kabla siku zake. Kama siku zake hazijafika afi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hey. Kama siku hazijafika afi. Hata kifo akifa kibaya, Mungu alijua kabla kwa huyu atakufa kifo kibaya kwa kuwakosea, kwa wizi, alafu atapigwa atakufa. Mungu alijua na aliona kabla dunia haijakuwapo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ashangai, kila kitu kinaenda katika utaratibu alioupanga na kwa maana nzuri tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ila kwa mwanadamu tunaona ni mbaya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alituona kimbele. Nabii wetu anatuambia Mungu alituona kimbele. Kama vile sasa, ili ieleweke vizuri, si unaona maisha bado yanaenda, lakini hayo yote yanayoenda huko tayari kwenye Biblia yaandikwa.
Ndio.
Kwamba imeandikwa mpaka watu wanatumbukizwa kwenye ziwa la moto, mpaka shetani anakamatwa. Kila kitu kiko kwenye maandiko. Kwa hiyo wewe tu ni kuona kwamba kama hivi tunakaa, ni wewe ukiona kitu unafanya kwa sasa hiki kimeandikwa wapi, ukitafuta kwenye unakipata.
Amen.
Bwana Yesu abariki. Kwa hiyo maisha yote tunayoishi hapa duniani, kila kitu kinachofanyika hapa duniani ni utimilivu wa yaliyoandikwa.
Amen.
Yale Mungu aliyeyaandika yanatimia, kila jambo ni muda unapoenda yanatimia, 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 mwisho anaisha yote. Yakiisha yote yaliyoandikwa, tunaanza maisha ya milele. Ndio maana kuna kitabu cha mwanzo na kuna kitabu cha mwisho, yani kitabu cha Ufunuo. Kimeandika mapito yote ya mwanadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mapito yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa kabla ya mwanzo kulikuwa na nitaeleza kulikuwa na maisha tutaenda kuangalia. Yaani kuna wakati nikisemaga hivi nasemaga nakosaga lugha ya kusema kwa sababu hiyo haiitwi wakati. Inaitwa milele. Kwa sababu wakati ulianza pale mwanzo ilipoanza.
Okay.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kabla ya mwanzo kulikuwa na umilele.
Okay.
Ila kwa sababu tunakosa lugha kwa Kiswahili chetu tunasema kulikuwa na wakati kule. Yaani kulikuwa kuna kipindi fulani kule, lakini hakiitwi kipindi hicho. Kwa lugha yetu tunasema ulikuwa umilele. Umilele ni maisha yasiyo na mwanzo, yasiyo na mwisho. Wakati ni maisha yenye mwanzo na yenye mwisho. Kwa hiyo kabla ya mwanzo kulikuwa na maisha yasiyo na mwanzo, yasiyo na mwisho. Yanaitwa maisha ya milele. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua yote yajayo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua yote yanayokuja. Ndio maana neno linasema hivi. Nitaka tusome hapo.
Amen.
Kwenye kitabu cha Isaya. Kwenye kitabu cha Isaya hapa sura ile ya 46 mstari wa 10. Isaya 46 mstari ule wa 10.
Amen. Isaya 46
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, Biblia inasema, nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amina. Bwana Yesu abariki sana. Naona anasema kwamba anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Hapa maana kwamba Mungu yeye kwa sababu anaona mwisho mpaka mwanzo, mwisho toka, yani anatangaza mwisho toka mwanzo. Ndio maana nasema neno la Mungu inataka tuliamini kwa sababu yeye anaona wakati wote. Kwa hiyo akisema neno lake linasimama. Alisema kwamba Biblia inasema maneno yote yatapita lakini neno lake halitapita. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna ndugu zangu wanasomaga hilo andiko, wanashika andiko fulani nasema unaona? Wanapinga yani maneno kama tunasema Sabato, kwamba Sabato ni neno la Mungu, kwa hiyo anasema Sabato inaendelea mpaka sasa. Anasema unaona neno la Mungu halipiti. Kwa hiyo wakiwa na maana Sabato haipiti, lakini hili hapo lile neno mkilisoma kwenye Biblia halina maana Sabato haipiti. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lile neno liliposema hivyo, inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halita, hata nukta yodi ya nukta ya neno langu haitapita. Ikiwa na maana kwamba Mungu alikisema neno linaenda linaenda mpaka linatimia. Kwa mfano nitoe mfano vile ambavyo Isaya alikuwa anapiga kelele sasa, bikira atachukua mimba. Bikira atachukua mimba. Hilo ni neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nabii wetu alituambia ilipita miaka 800 Mariamu akashika mimba. Akaja akamzaa Yesu Kristo. Na Yesu akaishi miaka mitatu na miaka 33. Aliishi miaka 33 na nusu, akaondoka akapaa. Kwa hiyo likawa limetimia. Huwezi kusema eti halijatimia, linadumu mpaka saa hizi. Saa hizi waanze kuhubiri na bikira atachukua mimba. Sasa tunahubiri bikira alichukua mimba. Bikira alichukua mimba akazaa Yesu na Yesu akaondoka. Ndio tunahubiri saa hizi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lile neno lina maana kwamba Mungu akisema neno lake linaenda mpaka linatimia.
Natimia.
Kwa hiyo Mungu akisema maneno yake yanatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo neno la Mungu ni mpaka litimie.
Amen.
Na likitimia linapita. Ila wanaoamini sasa neno la Mungu na wenyewe wanaitwa neno la Mungu, hao wanaishi milele, hawapiti. Lakini maneno yao lazima yatimie. Ndio ina maana hiyo kwamba hawa neno la Mungu, kama mimi neno la Mungu na neno la Mungu ninaamini Biblia, naamini Mungu neno lake, naishi kulingana na neno lake, na mimi maneno yangu nikisema yanatimia.
Amen.
Ndio maana yake. Lakini mimi naishi milele, lakini neno nikisema linakuwa vile nilivyosema. Kama Mungu akisema alichosema kinakuwa, na mwanadamu yote ambaye kamwamini Yesu Kristo akafanyika neno. Tukasema kwamba wakati ule Yesu alikuwa duniani, maandiko yanasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 kwamba neno likafanyika mwili akawa Yesu Kristo. Sasa hivi ni wakati neno au andiko kufanyika mwili, unakuwa mimi na wewe.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Maneno haya yakae kwa wingi mioyoni mwenu.
Mwe.
Kwa hiyo wewe ukifanyika neno la Mungu na wewe neno linaenda, hilo neno ukilisema linakuwa. Ukisema linakuwa. Ndio maana tuko mahali hapo tunataka maneno yetu yawe maneno ya Mungu.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa tusiseme chochote ambacho Mungu hajasema. Kwa hiyo hapa tunaomba Mungu atusaidie kwamba kila tunachosema ni kile Mungu amesema. Kila tunachokiwaza ni kile Mungu amewaza. Tukishakuwa hivyo tukisema na sisi tunakuwa kama Mungu, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Kile kitu kinatimia kwa sababu ni neno la Mungu.
Amen.
Ukisema kitu chako ambacho Mungu hajasema akitimii kwa sababu sio cha Mungu, ni cha kwako.
Amen.
Na mtu mwenye ufunuo sasa ukisema kitu kinatimia anapata ufunuo, anajua sio wewe hapo, ni Mungu kasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa Mungu alikuwa akisema neno lazima litimie. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hilo neno la Mungu akisema lazima litimie. Na neno la Mungu ni kamilifu. Ndio maana anatangaza mwisho tangu kwa lugha, sijui tusemaje kwa lugha ya Kiswahili.
Mwanzo.
Kuna lugha ile wanasema yakini, kwamba neno la Mungu ni yakini. Yaani ni mkataa, sijui wanasema mkataa. Yaani ni neno la mwisho. Yaani akisema hilo inabidi wote mnasema amina. Unajua kasema hivyo inakuwa vile alivyosema. Kwa hiyo wewe ukipinga vile alivyosema unaumia wewe, kwa sababu ile lazima iwe.
Amen.
Sijui nashindwa jinsi ya kuisema. Bwana Yesu abariki sana. Na kweli watu wanaipinga. Kipindi cha Nuhu, Nuhu alisema watengeze safina. Watu walijitahidi kupinga dunia nzima, walipinga Nuhu, walipinga Nuhu wakizani haiwi.
Lakini ilienda ikatimia.
Amen.
Kwa hiyo wale waliopinga yale maneno ya Nuhu waliumia wenyewe. Sasa na huu ujumbe tunaohubiri uliotoka kwenye kinywa cha nabii wetu ambaye tunamsema, Bwana Yesu abariki sana, Nuhu wakati wa siku za mwisho. Watu wote wanaopinga maneno haya wataumia wenyewe. Haya maneno hayashindwi. Haya maneno ndio lile jiwe aliloliona Danieli lilishuka kutoka mlimani, lisio chongwa na kwa mkono wa mwanadamu.
Tengenezwa kwa mwanadamu. Naam.
Lile jiwe ni neno la Mungu na limeshuka sasa hivi, ndio hili linaendelea kukua ili liwe mlima mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nisemeje sasa baada ya kusema maneno kama hayo, nitaka tuonyeshe vile ambavyo kwa nini sasa Mungu aliandaa wokovu. Nimeeleza kwamba kwa sababu alijua kimbele, na kwa sababu vitu vyote vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri, ni kwamba sasa Mungu wakati nielezea, alafu tutaisoma ili uone vizuri. Mungu wakati anaumba dunia, umeona ni mfano wa mwanadamu. Kama mimi hapa sasa kuna pale kwa kiwanja kangu kale kadogo nataka nijenge nyumba nyingine. Sasa hivi pale hapana nyumba, lakini tayari nina ramani kwenye kichwa changu. Yaani naweza nikakucholea kwenye karatasi, nataka nyumba yangu iwe hivi, choo kiwe hapa. Tayari na kuna maono fulani ninayo ya jinsi nyumba itakavyokuwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kila kitu nimepanga, hapa kuwe na jiko, hapa kuwe sijui na choo, hapa kuwe sijui na nini, tayari kwenye ubongo wangu vipo. Na naweza nikavitoa kwenye ubongo nikavihamishia kwenye karatasi nikachora ramani.
Naam.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo vitu vilivyo dhahiri vimefanywa kwa vitu visivyo dhahiri.
Dhahiri.
Na hapo nyumba yangu haijawa dhahiri, lakini nilishaifanya mimi tayari, ilishaisha, imemalizika.
Kabisa.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa na Mungu naye, huu ulimwengu kabla haujakuwepo, hakujawa na chochote kile, tayari yeye alichora ramani yake. Na hiyo ramani Mungu anaichora kwa kuwaza.
Sasa.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wanasema Mungu alituumba sisi kwa mfano wake. Kabla hujasema kitu, haya maneno haya yasema hapa, kabla sijasema ninayawaza kwanza. Nikisha yawaza nayasema. Nikisha yasema inabidi yadhihirike. Yakidhihirika tunajua ni Mungu kasema. Yasipodhihirika tunajua haya maneno ni ya ndugu Wilfred. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu kabla hajasema pale mwanzo alisema iwe nuru ikawa, sijui iwe hivi ikawa. Kabla hajasema hivyo aliwaza kwanza. Sasa mawazo ya Mungu ni makamilifu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mungu aliwaza, alivyowaza sasa ndiyo akatamka, alivyotamka ikadhihirika. Wazo, tamko, dhihirisho. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapo ndio tutapata ile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni kama wazo, nasema Mungu juu yetu. Mwana tamko, afu Roho Mtakatifu ni dhihirisho. Yale ambayo Mungu alisema tunayaangalia, tunayasoma, alifanya hivi, alifanya hivi zamani. Tukaona amekuja akiwa neno la Mungu, anatembea katika mwili, amezaliwa na Mariamu, amevaa mwili wa kibinadamu kama Yesu Kristo, akawa anafanya, anaponya wagonjwa, anafufua wafu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alipoondoka sasa akaja ndani yetu siku ya Pentekoste katika umbo la Roho Mtakatifu. Sasa yale yote alikuwa anafanya Mungu yakawa yanadhihirishwa na mitume, yakawa yanadhihirishwa na manabii. Ndio tunaita Roho Mtakatifu, Mungu ndani yetu, ambayo wakati wetu sisi inatakiwa kama nasema tunamwamini yeye, inatakiwa tuyaone yale aliyoyafanya akidhihirika.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alipokuja ndani ya mitume alisema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho wa dunia yeye atakuwa pamoja na sisi. Nimejisikia hiyo nichukue nilinganishe ile wazo, tamko, dhihirisho, ili uone Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mambo yanayoendana sambamba.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lazima ili utamke kitu lazima uwaze kwanza. Sasa Mungu aliwaza kabla ya kutamka. Sasa tutakwenda kusoma sehemu fulani, nabii wetu anatuambia uone kwamba haya yote yaliyotokea yalikuwa chini ya mawazo ya Mungu na ilikuwa ni mpango wa Mungu, yawe mema yawe mabaya. Alifanya hivyo kwa kusudi jema tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapo nijisikia tusome jumbe kidogo.
Tusome unabii akifafanua vizuri maneno haya. Kwa nini Mungu amemwacha shetani? Kwa nini dhambi iliingia duniani? Kwa nini shetani yuko mpaka sasa hivi Mungu amwangamizi? Ni kwa nini? Tunaenda kuangalia kutoka kwa Nuhu wetu wa wakati wetu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna ujumbe alihubiri nabii wetu William Marion Branham, unasema kwamba unaitwa ndoa na taraka. Hasa katika ujumbe huu nitasoma ile paragrafu ya 152, tutajifunza kitu hapo mpaka paragrafu ya 157. Sikiliza kwa makini, hapo ndio anaenda kutatua shida tuliyokuwa nayo ya kuwaza kwa nini Mungu aliachia maovu. Bwana Yesu abariki sana. Anasema hivi, Mungu ni nini? Swali najiuliza, Mungu ni nini?
Amen.
Sasa anasema Mungu ni nini ni swali anauliza. Alafu anajibu mwenyewe. Mungu ni nini? Mungu ni umilele mkuu. Yaani Mungu ni umilele, na umilele ni maisha yasiyo na mwanzo, yasiyo na mwisho. Sasa Mungu ni umilele mkuu. Mwanzoni, huko nyuma sana kabla ya mwanzo. Yaani mwanzoni huko nyuma sana kabla ya mwanzo. Naye amekosa lugha ya kusema hapa kwa sababu huko kabla ya mwanzo ilikuwa sio mwanzo. Lakini anasema mwanzoni huko nyuma sana kabla ya mwanzo kuwako. Kabla ya mwanzo kuwako. Yeye hata hakuwa Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ulijua hivyo? Anauliza, je, ulijua hivyo? Wote hatujajua hivyo. Lakini leo tunaambiwa kwamba hapo mwanzoni, kabla huko nyuma kabla ya mwanzo, Mungu hakuwa Mungu. Ulijua hivyo? Ni swali. Hasa wote hatukujua hivyo. Lakini leo tunaambiwa kuna wakati huko kabla ya mwanzo Mungu alikuwa sio Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini Mungu alikuwa sio Mungu? Nataka nieleze kidogo afu naendelea kusoma. Kwa nini huko zamani Mungu alikuwa sio Mungu? Mungu alikuwa sio Mungu kwa sababu Mungu ni kitu cha kuabudiwa. Au kama vile tunavyozungumza Waswahili, Mungu maana yake ni muumba. Yaani Mungu linatokana na neno muumba. Na muumba kuna viumbe vilivyoumbwa.
Amen.
Hasa huko mwanzo tunaozungumzia hapa ni kabla Mungu hajaumba. Wakati Mungu hajaumba alikuwa sio Mungu. Kwa nini alikuwa sio Mungu? Ili awe Mungu inapasa aumbe. Kwa hiyo huwezi ukasema Mungu, sasa hata wewe mwenyewe ukitaka kusema Mungu ulikuwa haupo, viumbe havipo, na wewe mwenyewe unasema Mungu haupo. Sasa alikuweje Mungu? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ili awe Mungu inabidi wewe uwepo, akuumbe, miti iwepo. Ndio tunasema nani kaumba mti? Tunasema Mungu. Nani kaumba mwezi? Mungu. Ameumba nyota nani? Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa wakati vitu hivyo havipo, alikuwa sio Mungu. Ulijua hilo? Bwana Yesu abariki sana. Ni siri iliyofichwa leo unafunuliwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kwa sababu inachanganya watu wengi ukisema hivi, kuna wengine nikisema hivi wananikimbiaga. Sasa Mungu bwana hakuwa Mungu. Wewe wacha uongo bwana. Mungu hakuwa Mungu. Wanatimua mbio. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini nawaomba nyinyi msikimbie, nisikilizeni vizuri mpate siri. Ile ni shetani tu anafanya wakimbie. Tena wengine unakufuru wewe, unakufuru. Mungu hakuwa Mungu. Mbio wanakimbia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hapa tunajifunza kwa nini hakuwa Mungu. Nitaka ili tuelewe vizuri, kwa sababu Mungu ni mfano wa mwanadamu. Alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1 mstari 26. Sasa nataka tumlinganishe Mungu na mwanadamu kidogo ili uone. Nikilinganisha hivi kwamba kwa mfano mimi nilizaliwa mwaka 1976 mwezi wa 3. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tarehe 15. Sasa wakati ule nimezaliwa, kwanza kwa lugha nyingine naweza kusema kabla sijazaliwa, mtu akianza kunizungumzia mimi akasema kabla ya ile tarehe mimi sikuwa mtu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hey, atakuwa yuko sawa kwa sababu sikuwepo. Kabla sijaja duniani sikuwepo, sikuwa mtu. Hasa hata nilipozaliwa nilikuwa mtoto. Nilipozaliwa nikawa mtoto kwa sababu mtoto ni sifa ya kuzaliwa.
Amen.
Lakini katika ule utoto mimi sikuwa baba wala sikuwa babu. Kwa nini sikuwa baba? Kwa sababu nilikuwa sina mtoto. Kwa nini sikuwa babu? Kwa sababu nilikuwa sina wajukuu.
Mjukuu. Naam.
Lakini ndani yangu mimi na ubaba.
Amen.
Ndio anasema sifa na sifa ya kuwa baba kwa sababu ni mwanamume, ila mwanamume mdogo.
Na watu wakiniona najua tu siku zinavyoendelea, wakati unavyoendelea nitafika kuwa mtu mzima, alafu nitakuja kuwa baba.
Amen.
Ndio hii tunasema nilikuwa mtoto lakini nilikuwa na sifa ya kuwa baba, lakini sikuwa baba kwa sababu hakuna mtoto niliyezaa. Na wakati ule uwezo wa kuzaa nilikuwa sina kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo, sijafikisha umri wa kuzaa mtoto. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sikuwa babu kwa sababu nilikuwa sina wajukuu. Lakini ndani yangu na usifa wa kuwa babu kwa sababu umri unapokwenda nitakuwa baba, na watoto wangu wakipata watoto nitakuwa babu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeiweka hivyo ili uelewe, usishtuke na kukimbia. Ndio hiyo tunasema Mungu hakuwa Mungu kwa sababu hivyo viumbe ambavyo vinamfanya yeye kuwa Mungu vilikuwa bado, lakini ndani yake alikuwa na sifa kuwa baba. Ndani yake alikuwa na sifa kuwa Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na alipoumba akawa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niendelee, nimesoma tu kidogo hapa, niendelee nisome. Sasa Mungu ni nini? Mungu ni umilele mkuu. Mwanzoni huko nyuma sana, kabla ya mwanzo kuwako, yeye hata hakuwa Mungu. Ulijua hivyo? Mungu ni kitu kinachoabudiwa na hapakuwapo na chochote cha kumwabudu yeye. Aliishi peke yake na ndani yake mlikuwamo sifa. Kama vile sema ndani yangu mimi kulikuwa ubaba. Na ndani ya Mungu kulikuwa na sifa. Sifa ni nini? Wazo. Sasa utapata kitu kinachohusiana na somo la siku la usiku wa leo. Angalia, yeye alikuwa sifa zake ambazo zilikuwa ndani yake. Sasa mlikuwamo ndani yake, mlikuwamo ndani yake kuwa baba. Mlikuwamo ndani yake kuwa Mungu. Mlikuwamo ndani yake kuwa mwana. Mlikuwamo ndani yake kuwa Mwokozi. Mlikuwamo ndani yake kuwa mponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mambo yote haya hapa yanaonyesha sifa zake. Yaani mambo yote haya unaona duniani, unaona watu, unaona jua, unaona mwezi, unaona wachawi, unaona wezi, mambo yote pilika pilika zote unazoona, unaona watu wametokea. Anasema mambo yote haya yanaonyesha sifa zake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mambo yote haya yanaonyesha sifa zake. Hakuna lililotoka katika utaratibu. Unafikiri Mungu hakuona mwisho toka mwanzo? Yaani unafikiri Mungu hakuona mwisho toka mwanzo kweli? Yaani Mungu alikuwa hajaona? Kama kesho mimi nitachinjwa, ina maana Mungu hajaona kwa kesho nitachinjwa? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Aliona. Kwa nini anaiacha? Ndio sababu ya mahubiri haya. Kama aliona mimi nitakufa kwa kuchinjwa, kama aliona mimi nitakufa kwa ajali, na mimi ni mtumishi wake, aliona yote hayo, kwa nini aliacha? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio sababu ya kuhubiriana. Sasa kwa nini aliacha? Kwa sababu anaona mwanzo. Kama anaona mwisho toka mwanzo. Kama Mungu haoni mwisho toka mwanzo, huyo sio Mungu, huyo ni mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Mungu aliona, kwa nini aliacha sasa? Hakuna lililotoka katika utaratibu. Unafikiri Mungu hakuona mwisho toka mwanzo? Hakika yeye aliona. Hakuna chochote kilichotoka kwenye utaratibu, ni kuonyesha tu sifa zake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna jambo hata moja lililokosewa. Situkue sisi waaminio, tunawachia madhehebu mambo mengine. Yaani hata haya mnaosema makosa, ndio sawa tunasema makosa, lakini kwa lugha ya kitoto, lakini hakuna leo. Kwa sababu kama Mungu hapendi wewe ukosee, haukosei. Yaani pale Adam kwenye bustani ya Eden, Mungu angekuwa hataki Adam ale tunda na Eva, wasingekula.
Singekula, yes.
Kama Mungu hataki wale tunda alafu wamekula, ina maana shetani mjanja kamzidi Mungu. Yaani Mungu amepanga mpango wake, shetani kaja akauharibu. Ndio maana yake. Na Mungu kashindwa, watoto wake wameanguka dhambini sasa. Shetani ni mjanja kuliko Mungu. Kweli shetani anaweza kumzidi Mungu?
Sio.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo haya yote ya kuanguka dhambini, ya kufanya anguka, sijui kufanya nini, Mungu aliyajua kabla hajatokea. Alishajua kimbele. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anasema hivi, hakuna chochote kilichotoka kwenye utaratibu, ni kuonyesha tu sifa zake. Sasa yeye hangeweza kuwa mwenye haki na kumfanya mtu kuanguka. Ilimlazimu kumweka kwenye msingi wa usawa na uhuru wa kuchagua, kujichagulia, lakini akijua angeanguka. Umeona?
Amen.
Yaani alimuumba Adamu, sasa Mungu yeye ni mwenye haki. Sasa hawezi akakufanya uanguke dhambini afu aje akuokoe, anakuwa sio mwenye haki. Sasa alichokifanya ili awe mwenye haki, akamuumba Adamu, akamwekea uhuru wa kujichagulia. Akamwekea mti mzuri na mti mbaya, akamwekea mauti, akamwekea na uzima. Akampa uhuru wa kujichagulia,
Amen.
akijua kwamba atachagua mti mbaya. Yaani anajua, akijua atachagua mbaya, lakini sasa ili kujitoa yeye awe mwenye haki, alimpa uhuru yeye ya kuchagua yeye. Kwa hiyo pale anachagua Adamu, sio yeye.
Amen.
Lakini anajua huyu atachagua kitu kibaya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio anachokisema hapa, akamuumba Adamu akampa uhuru wa kujichagulia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akijua kuwa huyo ataanguka. Sio kwamba alikuwa hajui kwamba huyo aanguki, anajua. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini anajua kwamba kwenye kuanguka kuna mambo fulani yatatokea mazuri tu. Bwana Yesu abariki sana. Akijua angeanguka. Sasa yeye hawezi kuwa mwokozi isipokuwa kitu fulani kipotee. Unaona sababu hizo za kumpa achague, alafu anajua ataanguka na mwacha ili apotee ili awe mwokozi. Kama Adamu asingeanguka tusingesema Yesu ni mwokozi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na tusinge na yeye Bwana niokoe, niokoe, niko ninaumwa, naomba niponye. Hayo mambo yasingekuwepo. Kwa hiyo Mungu angekuwa sio mwokozi. Sasa yeye ana sifa kuwa mwokozi. Sasa hangeweza kuwa mwokozi isipokuwa kitu fulani kipotee. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio sababu ya Adamu kuachiwa vile, anajua ile amemwacha ili Adamu aje aanguke dhambini, alafu Mungu anajua, alafu nitakuja nimuokoe. Alafu sifa ya mwokozi itakuwepo, nitakuwa naitwa mwokozi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo ndio sababu. Isipokuwa kitu fulani kipotee. Yeye hangeweza kuwa mponya isipokuwa kitu fulani kigonjwa. Ni kigonjwa, kitu fulani ni kigonjwa. Umeona?
Amen.
Kumbe kaachia ili Adamu aanguke dhambini awe mgonjwa, amponye. Alafu nasema Mungu mponyaji. Kumbe sababu ni hiyo tu.
Amen.
Hamna nyingine. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ehe. Ilibidi mambo haya yawe hivyo. Mungu aliyafanya hivyo ili kwamba sifa zake kuu ziweze kuonyeshwa. Kama pasingekuwapo jambo hilo, yeye kamwe asingekuwa Mwokozi. Bali tunajua yeye alikuwa hata kabla ya wakati kuwapo.
Amen.
Yeye alikuwa Mwokozi. Alikuwa Mwokozi. Kwa hiyo lazima kuwepo kitu fulani kilichopotea, itakuwaje? Kwa hiyo kabla Adamu hajaanguka, kabla hajaumbwa, Mungu ni Mwokozi.
Amen.
Sasa ili awe Mwokozi inatakiwa kuwepo kitu fulani kilichopotea ili aokoe. Sasa itakuweje Adamu hajaanguka? Ndio mti wa ujuzi umewekwa pale, mti wa uzima umeweka pale. Ni visa tu. Zote ndio wanasema vyote viko kwa kusudi zuri tu, Mungu awe Mwokozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui inaeleweka.
Amen.
Haya ni mahubiri ya watu wazima. Wanasema chakula kigumu. Na ukiyajua haya haikusumbui kitu hapa duniani. Unajua kila kitu kiko kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na injili ile inayosema kwamba hakuna jambo baya wala jambo jema unaielewa vizuri. Yaani sijui nisemeje, sijui niseme yote ni mema. Yaani kwamba kila jambo lina kusudi la Mungu na kusudi ni zuri.
Kila jambo lina wakati wake.
Yaani unaliona baya kwa jicho lako wewe kibinadamu, lakini kwa Mungu hilo baya linaleta mambo fulani. Mungu ameleta kwa kusudi ya kuleta mambo fulani mazuri. Niseme kwa lugha hiyo, nashindwa lugha ya kuielezea.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna baya. Ila kwa ufahamu wa kibinadamu, kwa sababu hatuoni mbele, hatuoni maisha ya mbele huko itakuweje, ndio tunaona haya ni mabaya. Lakini kwa sisi waaminio tumeambiwa kwamba tunapotoka kwenye mwili huu tukaingia kwenye mwili wa utukufu, mwili wa kimbinguni, tutajua yote, yaani tutajua haya, kumbe hapa nilifanya hivi, niliumwa hapa sababu hii. Alafu ile sababu unaiona nzuri, kumbe unafurahia, kumbe unaona kumbe kuumwa kule ni kuzuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sijui inaeleweka.
Amen.
Yaani kule kuumwa ambako uliumwa ni kuzuri kwa sababu kuna jambo zuri ambalo ulilipata kutokana na huko kuumwa. Ila hilo jambo utalijua baada ya kwenda ng'ambo ya pazia la wakati.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Ndio utalijua kwamba hili nilipata kwa sababu hii.
Amen.
Kwa hiyo ndio utafurahi kila jambo, unakuta kila jambo liko kwa kusudi. Na kusudi hili tunasema sifa za Mungu dhihirike. Na hata wewe na mimi tuna sifa zetu.
Ili sionekane sisi na sifa ile ya Mungu, kuna mambo fulani yanatupata, majanga fulani. Hayo mambo yanatupata ili sisi sasa sifa za Mungu zidhihirike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile neno linatuambia dhahabu ili ionekane kwa dhahabu inakuwa na uchafu, inabidi ipitishwe kwenye moto. Inapopitishwa kwenye moto ndio inazidi kung'aa, uchafu wote unatoka. Anasema naipitisha kwenye moto yule mfua vyuma, alafu baadaye naipiga na nyundo, piga na nyundo, uchafu wote unatoka. Kwa sisi majaribu na shida mbalimbali ndio moto.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Katika siku za mwisho tunasema kuna dhiki kuu inakuja. Bwana Yesu abariki. Kuna matatizo yanakuja, yale mambo yanakuja huko nabii yetu sasa kuna mvinyo. Yale mambo yanakuja ili mtu ambaye sio mbegu atoke. Yaani yale ndio anafanya mtu angae. Kama wewe umeingia kwenye Ukristo kwa uongo uongo, mambo yanakuja mpaka unasema hey, kama Ukristo wenyewe ni huu na basi unaonyesha mbegu yako kwamba wewe hakuwa mteule. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kama ni Mkristo yanakuja matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, unaona ni hapa hapa, kama vile Petro alivyoambiwa, je, na nyewe mtaka kwenda? Wale wengine waliondoka, alivyo Petro akasema twende kwa nani Bwana, wakati wewe ndio una maneno ya uzima. Kwa hiyo Petro akawa anaona hakuna kwa kuambia. Kwa hiyo kama wewe ni neno, kama wewe ni dhahabu, hata aje majaribu namna gani, hata zije shida namna gani, wewe ndio unazidi kung'aa.
Amen.
Tena matatizo yanapokuja ndio utaomba sana, ndio utafunga sana, ndio utazidi kung'aa. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye sio mahali pake hawezi, anakimbia. Kwa hiyo ndio sababu ya hayo majaribu na shida mbalimbali. Yeye alikuwa Mwokozi, alikuwa Mwokozi. Kwa hiyo lazima kuwepo kitu fulani kilichopotea. Itakuwaje kama akikichukua na kukipoteza kusudi tu akiokoe, basi si haki kwa hukumu yake. Yeye asingeweza kumpeleka mtu kuzimuni na awe mwenye haki. Yeye ni mwema, mpole, mkweli, mwaminifu, naye ni hakimu mkuu. Unaona, yeye hangekuwa anajipinga mwenyewe. Kwa hiyo asingeweza kufanya hivyo. Yeye amejiweka nafasi nzuri kwamba yeye ni nzuri. Kwa hiyo ikabidi huyu ampe uhuru wa kuchagua, alafu achague mabaya, alafu yeye huku ndo mtu mzuri.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi amweke mtu nje hapa na kumfanya awe na uhuru wa kujichagulia kusudi apate akijua apate kuanguka, na mtu huyu katika mfano wake mwenyewe angeangukeje? Kuanguka. Sasa unaona nuru ya mchana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo ilimbidi atengeneze kitu kilichotokana kwa kingine, kitu fulani kutoka kile cha uumbaji wa asili. Sasa unaliona hilo? Unaona? Haya basi, unaona? Basi hicho ndicho kilichoanguka. Alikitengeneza akijua kitaanguka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo alitengeneza akijua hichi kitu kitaanguka, na kimewekwa mkononi mwa shetani kama chombo kisicho na heshima. Heshima imewekwa wapi leo? Hebu fikirini. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa sasa anasimulia vile Mungu alivyoumba, kwamba Mungu alivyoumba kila kitu alichokiumba yeye alikitamka kikatokea. Hasa kitu chochote ambacho Mungu alikitamka akiwezi kuanguka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hata Adamu alivyoumbwa pale kwenye Mwanzo 1:26 alimtamka Adamu akatokea. Maandiko yanasema Mungu akaumba mtu mke na mtu mwanamke, akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Pale alipomuumba mtu kwa neno, sio kwa udongo. Bwana Yesu abariki sana. Na ilipasa azae pale. Huyo mtu aliyeumbwa hapo alikuwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, aliumbwa kwa kutamka, alikuwa hawezi kuanguka. Ndio hapo anauliza kama mtu ameumbwa hivyo hawezi kuanguka itakuweje? Naye ni Mungu Mwokozi, naye ni Mungu mponyaji. Sasa atakuweje mponyaji? Atakuweje Mwokozi? Ndipo ikabidi atoe ubavu wa Adamu amfanye mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Mwanamke huko kwenye maandiko anasema ni zaotuka, ni kiumbe kilichotoka kwa mwanamume. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini ameumbwa mwanamke? Ili nyoka aje amdanganye huyu, sio neno, akuwa neno la asili, sio kiumbe kilicho neno, ni sehemu ya mwanamume. Kwa hiyo nyoka sasa akimwona mwanamke ni rahisi kuja Kuna wengine anasema nyoka alipata ofisi ya kutendea kazi. Sasa mwanamke ni kiumbe ambacho ni chepesi kudanganya na chepesi kudanganywa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo akaja huyu mwanamke sasa, ndio nyoka akapata, akaja kumdanganya, na huyu kwa jinsi alivyoumbwa ikabidi adanganyike. Na kwa sababu huyu ni sehemu ya Adamu, alipoenda kwa Adamu ikabidi Adamu amfuate kwa sababu ni sehemu yake.
Yake.
Dhambi ikaingia. Dhambi ilipoingia, sifa za Mungu zikadhihirika, za Mwokozi, mponyaji na nini, unaona?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo shetani yupo kwa ajili sifa za Mungu zidhihirike. Matatizo mbalimbali yapo kwa ajili ya sifa za Mungu zidhihirike.
Amen.
Mungu awe mponyaji, Mungu awe Mwokozi, tuone Mungu ni mvumilivu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Bwana anavumilia, hawahukumu watu. Watu wasema hadi sasa Mungu anachelewa kuhukumu watu. Yeye ni mvumilivu, si mwepesi wa hasira.
Amen.
Kwa hiyo anavumilia watu watubu. Bwana Yesu abariki sana. Na muda anapokaa ni sifa yake ya uvumilivu inaonekana.
Amen.
Lakini kuna wakati uvumilivu utaisha, atakuwa mtu mwenye ghadhabu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akiadhibu hakuna anaweza kusema anaonewa kwa sababu alivumiliwa vya kutosha.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Mungu anavumilia mpaka anaonekana mjinga, ni kama haoni mambo yanavyotendeka, anaonekana kama mjinga fulani hivi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Anaonekana kama mjinga fulani. Lakini sasa uvumilivu ukimshinda, ukiisha, mwenyewe anasema hasira yake bado haijajaa, kikombe sijui cha maovu hakijajaa. Akichukia hasira yake, hakuna mwanadamu mwenye hasira kama hizo, hakuna kiumbe chenye akichukia, hakuna anaweza kumnyamazisha. Kwa hiyo anasema hasira ghadhabu, yani inapita, ghadhabu ni hasira iliyopitiliza. Kwa hiyo Mungu ana ghadhabu, sio hasira tena.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo akikasirika, hakuna mtu mkali kama Mungu na hakuna mtu mwenye hasira kama Mungu. Wote hawa waigaji tu hawawezi kufikia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sababu ya Mungu kufanya hivyo. Sasa hapa kuna andiko sijui nilitaje tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nitaka nimalizie kwa hilo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9. Ngoja Warumi sura ya 9 nimalizie kwa hilo. Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 10. Warumi 9 mstari wa 10. Ndafurahi sana kama hayo mahubiri yanaeleweka vizuri. Tunajua hapa tunakuwa tunajua kila jambo liko kwa kusudi.
Amen.
Kila jambo liko kwa kusudi. Kama Mungu akukusudia hilo jambo haliwezi kutendeka. Mungu akisema kitu kinatendeka, akisema kisifanye hakifanyiki. Na liko neno linalosema hivyo.
Amen.
Akifunga hakuna anayeweza kufungua.
Kuna kufungua.
Na akifungua hakuna anayeweza kufunga.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Sura ya 9, ngoja nisome tu hapa tu kwa nani wakati. Sura ya 9 mstari wa 10 nitasoma mpaka mstari ule. Ngoja nisome mpaka mstari wa 24. Mstari wa 10 nasema hivi. Mstari wa 10. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Alimwambia hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani Mungu alisema nimempenda Esau, Yakobo nimemchukia, kabla Yakobo na Esau hawajazaliwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na ugomvi ulianza wakiwa tumboni, wanagombea ulisi kabla hawajazaliwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu niendelee. Alimwambia hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Alisema hivyo Mungu kabla hawajazaliwa, hao watoto wako tumboni. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Asha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali ni kwa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao, Ya kwamba nimekusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako. Nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama utasoma wakati Musa anashindana na Farao, maandiko yasema Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Gumu ya. Ndio.
Sasa hapa anasema kwamba alimfanya vile Farao ili nguvu zake adhihirishe, ili Mungu aonyeshe nguvu zake na uweza wake.
Amen. Amen.
Sasa asingekuwa Farao na moyo mgumu, tungeonaje kwamba Mungu ana nguvu? Tungeonaje Mungu kagawa bahari ya Shamu? Tungeonaje hayo mambo?
Amen.
Ili tuyaone hayo mambo, inabidi moyo wa Farao uwe mgumu, alafu Mungu aonyeshe nguvu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe. Anasema basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu umrehemu, na atakaye kumfanya mgumu umfanya mgumu. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Yaani sasa kama ni hivyo, mbona Mungu analaumu? Mtu akimkosea analaumu. Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Yaani hakuna sasa anayeshindana na kusudi lake, sasa mbona analaumu watu? La sivyo, ee binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumbwa, kwa nini kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Yaani hapa kuna shetani, alafu kuna watakatifu, kuna wenyeza. Kwa nini Mungu ameyafanya hivyo? Chombo kimoja chenye heshima, kingine hakina heshima. Ni nani basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake. Hapa ndo anataja sababu ya kufanya hayo mambo. Kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari. Yaani kuvumilia, Mungu anavumilia, watu wanafanya dhambi, watu wanafanya maovu, Mungu anavumilia. Hii anasema tayari kwa uharibifu. Tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Kwa hiyo kumbe kusudi lake ili adhihirishe wingi wa utukufu kwetu.
Amen.
Ndiyo sisi tuliotuita, samani. Sisi aliotuita si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Hili kama vile alivyosema katika Hosea. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa amesema sababu kwa nini ameumba kitu kimoja kiwe hivi, kwa nini amemwacha shetani? Kwa nini ametuacha na sisi tuwepo? Anasema amefanya hivyo, ameumba hivyo ili utukufu uwe mwingi. Yaani adhihirishe utukufu wake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa wale watakatifu. Ndio maana ameumba watu wabaya, ameumba na watu wema. Hawa watu wabaya wako ili Mungu audhihirishe utukufu wake.
Amen.
Katika upinzani huo wa dhambi na watakatifu, katika upinzani huo Mungu anaonekana. Kwa mfano vile ambavyo Adamu alifanya kosa pale Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 22, Mungu alipokuwa Adamu amefanya kosa anaondoka pale, Mungu anakuja kwenye bustani ya Edeni, anasema tazama huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, ngoja tumfukuze asije akachuma matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa pointi iko hivi kwamba kumbe Adam kabla hajala lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adam alikuwa hajui mema, alikuwa hajui mabaya. Mungu yeye anajua mema, Mungu anajua mabaya. Sasa Mungu anataka huyu Adamu ajue mema, ajue mabaya. Akijua mema, akijua mabaya, anakuwa kama Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa atajuaje mema na mabaya? Kama vile unasema Mungu yeye ni Mwokozi, atakuwaje Mwokozi bila kitu kupotea? Atakuwaje mponyaji bila kuwepo kigonjwa? Na Adamu naye inabidi awe kama Mungu. Si mwana wa Mungu. Sifa za Mungu na tabia za Mungu inabidi Adamu awe nazo.
Sasa atajuaje ameambiwa utakufa? Kufa ajui kufa ni nini, inabidi ajue kufa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Adamu akijua kufa sasa anakuwa kama Mungu. Ndio maana Mungu naye alikuja akavaa mwili akafa naye. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adamu akifa anakuwa kama Mungu. Anajua mema, anajua mabaya. Haleluya.
Amen.
Ndio nabii wetu anatuambia watu wote ambao wataishi maisha matakatifu hapa, wakajaribiwa wakashinda, wakaenda mbinguni. Kama akaja shetani tena akasema hawajaribu hawa watu, awadanganye kama hawa hawawezi, kama vile ambavyo alikuwa hamwezi Yesu.
Amen.
Kwa nini hawawezi? Hakuna uongo ambao shetani atausema ambao watu hawaujui. Kila uongo hao watu wanaujua. Ili waujue uongo wa Ibilisi ilibidi wapitie hayo matatizo, wapitie kwenye dhambi alafu waokolewe. Haleluya.
Amen.
Wakishaokolewa sasa, wanakuwa wana ujuzi kama wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sababu ya Mungu kuacha mambo jinsi yalivyo, ili sifa zake zidhihirike.
Vike.
Na sisi anatuacha tupitie kwenye mateso na shida mbalimbali, ili na sisi tudhihirishe kwamba sisi ni wana wa Mungu, tabia zetu zidhihirike.
Amen.
Kwa hiyo unapopitia kwenye mateso utajikita vizuri kwa Mungu na utamng'ang'ania Mungu vizuri zaidi, na watu wataona hakika huyu ana Mungu. Kama si mwana wa Mungu itabidi urudi uende kwa shetani, watu waone kwamba kumbe yule ni shetani, ni mwana wa Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri.
Na wana wa
Tunawatambua kwa tabia zao.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Nadhani niishie hapa kwa leo.
Barikiwe.
Tunaenda kwenye kipindi cha maswali sasa.
Amen.